Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa man wala, amma ba'd. Maashara almuslimin, kuna hadithi ambayo kwamba ni maarufu sana, hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu wa ardhah, hadithi ambayo kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi, amali zote ni za binadamu, yani binadamu yuwajua thawabu ambazo kwamba atakazolipwa, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika hiyo saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ambaye kwamba nitakailipa amali kama hiyo ya saumu. Kwani hizi amali zingine Allah subhanahu wa ta'ala si yeye ambaye kwamba anailipa, hasha wakalla, ni yeye. Lakini hapa kuna faida kubwa sana ambazo kwamba ulama rahimahumullah wanazozitaja, na ningelipenda faida kama hizi tushare mimi na wewe kuweza kujua na kuzidi kuwa na hamu ya kuzihifadhi saumu zetu, kwa sababu kumbe Allah tabaraka wa taala kuanzia aliposema kwamba as-saumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, kumbe kuna faida hizi ambazo kwamba ulama rahimahumullah wanazozitaja. Faida ya kwanza ama sababu ya kwanza ambayo kwamba ulama wanasema Allah tabaraka wa taala aliposema kuwa saumu ni yangu mimi ni kwamba al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema lama kanat al-a'malu yadkhuluha ar-riya. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema Allah tabaraka wa taala aliposema kwamba saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye kwamba ninailipa, Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema ni kwamba amali zingine zote zilizobakia mwanadamu anazozifanya zinaingiliwa ndani yake na riya, isipokuwa amali ya saumu peke yake. Amali kama hii haikubali ndani yake riya, inakuwa ni amali ya baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wangapi ambao kwamba salafi waliotangulia, mtu anafunga miaka 40 saumu za sunna na bila mke wake kujua kwamba huyu mtu yuwafunga, yobeba chakula chake cha asubuhi na ikifika mchana yualetewa, yokigawanya, na ikifika usiku mtu kama huyu yuala kama kawaida bila kujulikana. Yani namna gani ambapo kwamba walikuwa wakifanya nini, wakijitahidi kuweza kuifunga saumu bila kuweza kutambulikana na mtu yoyote. Ndo al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu pia naye amesema hayo hayo aliyosema al-Imam al-Qurtubi, ni kwamba amali kama hii haiwezi kuchanganyika ndani yake ria kama vile amali zingine ambapo kwamba zinapochanganyika ndani yake ria. Ndio mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yadau shahawatahu sawa min ajili, waacha matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Yani ni kuonesha kwamba hii ni amali ina ikhlasi hali ya juu. Hii ndio sababu ya kwanza ulama wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala amejinasibishia yeye, hii ni ibada ya somo. Jambo la pili, ulama rahimahumullah wanatuambia kwamba Allah tabaraka wa taala aliposema wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye ambaye kwamba ninailipa, yaonesha kwamba yeye pekee yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye yuwajua ajiri ya ibada au yuwajua ajiri ya ibada kama hii ni ya somo ambayo kwamba tunayoifunga. Hakuna yote ambaye kwamba anayejua ajiri ya ibada ya saumu, hata wale malaika wanaoandika thawabu za amali zetu nzuri au mbaya, hakuna anayejua thawabu na kiwango ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala alichokiekea saumu isipokuwa ni yeye peke yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye ambaye kwamba nitakailipa hiyo ibada ya saumu, yani mimi ndiye ambaye kwamba ninaijua ajiri ya yule ambaye kwamba atakayefungwa nitamlipa nini. Vile vile pia kauli ya tatu ulama wanatuambia ni kwa nini Allah tabaraka taala asema saumu ni yake anatalipa yeye, ni kwa sababu ndiyo amali au ndiyo ibada ambayo anayoipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akajinasibisha nayo. Kwa hivyo katika miongoni mwa sababu ni kwamba Allah tabaraka wa taala yuipenda zaidi ibada ya saumu kuliko ibada zingine zozote, mpaka hii kujinasibisha nako tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuonesha kwamba hii ni ibada ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuipenda zaidi. Na sababu ya nne, tukikomea hapa, ulama wanasema kule kujinasibishia kwake ni idhafatu tashrif, ni kujitegemeza kwa utukufu, kuonesha kwamba ibada kama hii ina utukufu wake wa kipekee ambao kwamba ibada zingine hazina utukufu. Bal Wako hata baadhi ya ulama waliosema ya kwamba siku ya Kiyama mwanadamu atakapopokonywa ibada zake zozote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwauliza masahaba zake, je, mnajua nani alifilisika katika umati wangu? Masahaba rahimahumullah wakasema alifilisika kwetu sisi ni yule ambaye kwamba hana dirham wala hana kitu. Akasema la, ni yule ambaye kwamba atakayekuja siku ya Kiyama kwa swala, kwa zaka na kwa funga na kwa ibada na kwa sadaka, lakini akawa amemtukana huyu, amemharibia heshima huyu, itachukuliwa ibada zake. Wale ambao kwamba walikuwa wamewadhulumu katika ulimwengu, baadhi ya ulama wanasema isipokuwa ibada moja peke yake mwanadamu hatapokonywa, nao ni ibada ya saum. Ndio maana ukakuta wale wema waliotangulia wakawa wanakazana nayo sana, na ibada hii wakiitakidi na kuamini kwamba ibada hii Allah aliposema wa ana ajizi bihi, ina maana hatuwezi kupokonywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali somo zetu, atakabali amali zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.